Ni bora matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka msikilizaji kupokea Afrika Leo Asubuhi, na moja kwa moja tunaelekea kwenye shirika la DW jiji la Bonn kupokea taarifa ya habari.
Za Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati. Hapa Ujerumani bado ni saa 10. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Tumekuandalia habari, uchambuzi na makala. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Jeshi la Israel lasema shambulizi la hospitali ya Nasser lililenga kamera ya Hamas. Mazungumzo ya nyuklia yaliyofanyika Geneva yakamilika bila mafanikio. Na Morocco kuvaana na Madagascar katika fainali ya CHAN jijini Nairobi. Habari kamili. Tel Aviv. Jeshi la Israel limesema uchunguzi wake wa awali kuhusu shambulizi lililofanywa kwenye hospitali ya Nasser katika ukanda wa Gaza unaonyesha kuwa askari waligundua kamera ambayo kulingana na jeshi iliwekwa hospitalini hapo na Hamas ili kufuatilia shughuli za jeshi la ulinzi la Israel. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, askari waliamua kuchukua hatua dhidi ya kamera hiyo. Imeongeza kuwa wakati 6 kati ya waliouawa walikuwa magaidi, jeshi linajutia madhara yoyote yaliyosababishwa kwa raia. Madai ya Israel hayawezi kuthibitishwa kwa njia huru. Shambulizi hilo lililofanywa mara mbili, ambapo waandishi habari watano na wafanyakazi wa misaada ni miongoni mwa watu 20 waliouawa, limelaaniwa kimataifa, wakiwemo baadhi ya washirika wa karibu wa Israel. Maelfu ya waandamanaji walikusanyika Tel Aviv kuishinikiza serikali kukomesha vita huko Gaza. Wakati huo huo, baraza la mawaziri la usalama lilikutana hapo jana. Kufuatia mkutano huo, waziri mkuu Benjamin Netanyahu baadaye alizungumza kwenye tukio moja jana jioni, lakini hakuwa muwazi kuhusu nia ya serikali.
אנחנו באים עכשיו מישיבת קבינט, אז אני לא חושב שאני יכול להרחיב יותר מדי, אבל להגיד
Netanyahu anasema walikuwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na hafikirii anaweza kufafanua sana, lakini atasema jambo moja: lilianza Gaza na itaishia Gaza. Hawatowaacha hao magaidi huko, watawaokoa mateka wao wote na watahakikisha kwamba Gaza haitakuwa tishio tena kwa Israel. Vyombo vya habari vya Israel vilisema mkutano huo haukutoa maamuzi ya wazi. Geneva. Mazungumzo ya nyuklia kati ya wawakilishi wa serikali kutoka Iran, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa yalimalizika jana Jumanne jioni huko Geneva bila mafanikio. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran, Ismail Baghai, ameiambia televisheni ya taifa kuwa pande hizo mbili zilibadilishana maoni wakati wa mkutano wa Geneva. Bila mafanikio, mzozo juu ya mpango tata wa nyuklia wa Iran una hatari ya kuongezeka kisiasa. Mwezi mmoja uliopita, wawakilishi wa serikali kutoka Ujerumani, Uingereza na Ufaransa wanaojulikana kwa pamoja kama E3 walikutana na wajumbe wa Iran huko Istanbul. Lengo lilikuwa ni kuongeza shinikizo la kisiasa kwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ili kuusukuma uongozi wa Iran kuelekea kwenye makubaliano ya kidiplomasia. Mataifa ya Ulaya yametishia kurejesha vikwazo vya zamani vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran ikiwa suluhisho la mzozo wa nyuklia halitapatikana kufikia mwishoni mwa Agosti. Baghai amesema kwa mtazamo wa Iran, kurejeshwa kwa tena kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa sio haki. Kinshasa. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimekubaliana kuwarejesha makwao wakimbizi walioathiriwa na machafuko ya mashariki mwa Kongo. Tamko hilo la Grandi akiwa mjini Kinshasa limejiri wakati mivutano ikiendelea kati ya Kongo na Rwanda licha ya mpango kuwepo wa amani uliosimamiwa na Marekani ambao nchi hizo mbili jirani zilitia saini mwezi Juni. Grandi akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi amesema wakimbizi 533 wa Rwanda waliokuwa wakiishi nchini Kongo walirudishwa Rwanda katika kipindi cha siku mbili zilizopita chini ya usimamizi wa shirika lake. Alihimiza pande zote kuheshimu kanuni kwamba kurudi kwa Wakongo na Wanyarwanda ambao walikuwa wamehama makwao kutokana na machafuko mashariki mwa Kongo lazima kuwe kwa hiari. Beijing. Madaktari bingwa nchini China wamefanikiwa kwa mara ya kwanza kufanya upandikizaji wa mapafu kutoka kwa nguruwe hadi kwa binadamu. Wanasema hilo linaonyesha uwezekano wa mafanikio katika utaratibu huo, hata kama majaribio makubwa zaidi bado yanahitajika. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya njia ya hewa ya mji wa Guangzhou, mapafu hayo aliyowekewa mtu ambaye ubongo wake umepoteza uwezo wa kufanya kazi ilimsaidia kupumua na kuipa damu hewa ya oksijeni kwa muda wa siku 9 bila matatizo. Nairobi. Madagascar imetinga fainali yake ya kwanza katika historia ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN. Madagascar ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Sudan katika jiji la Dar es Salaam. Vijana hao sasa watakutana na Morocco katika fainali ya kombe hilo la mwaka huu itakayochezwa jijini Nairobi Agosti 30. Morocco ilipiga Senegal kwa penalti mabao 5-3. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mimi ni Bruce Amani, baki nasi.
Asante sana. Asante sana Bruce Amani.
Leo.
Sasa hivi tupokee ripoti za waandishi wa habari.
Wa maji unaoweza kuvuruga mifumo ya uchumi na kusababisha ukosefu wa chakula. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali usibadili kituo. Nahodha wako wa zamu kutoka hapa DW ni mimi Bakari Ubena. Katika matangazo haya tumekuandalia pia makala fupi ya wanawake na maendeleo, lakini hayo ni hapo baadaye. Kwanza tuanze uchambuzi wetu kwa kuangazia hali inayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati, ambapo hali bado inaripotiwa kuwa mbaya kufuatia kuendelea kwa mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza, huku mazungumzo ya kusitisha mapigano na kurejeshwa kwa mateka yakionekana kukwama. Bruce Amani anasimulia zaidi.
Jeshi la Israel limesema uchunguzi wake wa awali kuhusu shambulizi lililofanya kwenye hospitali ya Nasser katika ukanda wa Gaza unaonyesha kuwa askari waligundua kamera ambayo kulingana na jeshi iliwekwa hospitalini hapo na Hamas ili kufuatilia shughuli za jeshi la ulinzi la Israel. Taarifa hiyo imesema askari waliamua kuchukua hatua dhidi ya kamera hiyo na kuongeza kwamba wakati 6 kati ya waliouawa walikuwa magaidi, jeshi linajutia madhara yoyote yaliyosababishwa kwa raia. Madai hayo ya Israel hayawezi kuthibitishwa kwa njia huru na kuzishambulia hospitali ni uhalifu chini ya sheria za kimataifa. Shambulizi hilo lililofanywa mara mbili, ambapo waandishi habari 5 na wafanyakazi wa misaada ni miongoni mwa watu 20 waliouawa, limelaaniwa kimataifa, wakiwemo baadhi ya washirika wa karibu wa Israel. Mashirika ya haki za binadamu yameishutumu Israel kwa kueneza taarifa potofu ili kuhalalisha mauaji ya raia, waandishi wa habari na wafanyakazi wa misaada huko Gaza. Wakati huo huo, maelfu ya waandamanaji walikusanyika jana mjini Tel Aviv kushinikiza serikali kukomesha vita huko Gaza na kufikia makubaliano ya kuwarejesha nyumbani mateka, wakati baraza la mawaziri la usalama lilipokutana. Kufuatia mkutano huo wa baraza la mawaziri, waziri mkuu Benjamin Netanyahu baadaye alizungumza kwenye tukio moja jana jioni, lakini hakuwa muwazi kuhusu nia ya serikali.
אנחנו באים עכשיו מישיבת קבינט, אז אני לא חושב שאני יכול להרחיב יותר מדי, אבל אגיד דבר אחד.
Netanyahu anasema walikuwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na hafikirii kama anaweza kueleza zaidi, lakini atasema jambo moja: ilianza Gaza na itaishia Gaza.
זה התחיל בעזה וייגמר. אנחנו לא נשאיר את המחבלים שם, אנחנו נשחרר את כל החטופים, אנחנו נדאג שעזה לא תהווה יותר איום על ישראל.
Hawatowaacha hao magaidi huko, watawaokoa mateka wao wote, watahakikisha kwamba Gaza haitakuwa tishio tena kwa Israel. Vyombo vya habari vya Israel vilisema mkutano huo haukutoa maamuzi ya wazi. Israel inakabiliwa na shinikizo linaloongezeka kimataifa kuhitimisha operesheni zake za kijeshi Gaza. Mjumbe maalum wa Donald Trump Steve Witkoff amesema rais huyo wa Marekani ataandaa leo Jumatano mkutano wa kujadili mipango ya baada ya vita katika ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya. Witkoff amesema ipo haja ya kuwepo na makubaliano wakati vita kati ya Israel na Hamas vikiendelea.
There's been a deal on the table for the last 6 or 7 weeks that would have released 10 of the hostages out of the 20 who we think
Anasema kumekuwa na mpango mezani kwa wiki 6 au 7 zilizopita ambao ungewaachilia mateka 10 kati ya 20 ambao inadhaniwa wako hai.
are alive.
Anasema ni Hamas ambao walichelewesha mchakato huo na ni Hamas ambao sasa wanasema wanakubali mpango huo.
And it was Hamas who slowed down the process, and Hamas now is saying we accept the deal. And I think in large part they were saying that and changing their mind because Israel is putting very intense pressure on them.
Anadhani kwa kiasi kikubwa wanasema hivyo na kubadili mawazo yao kwa sababu Israel inawawekea shinikizo kubwa. Mapema mwezi huu baraza la mawaziri la usalama liliidhinisha mpango wa kutanua operesheni za kijeshi na hatimaye kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza, hatua iliyozusha hofu kuhusu usalama wa mateka na hivyo kuzuka wimbi jipya la maandamano ambayo yameshuhudia maelfu ya watu wakiingia mitaani huko Israel. Kwingineko, barua ya wazi iliyosainiwa na mabalozi na wafanyakazi 209 wa zamani wa Umoja wa Ulaya na nchi wanachama imetoa wito wa kutekelezwa mara moja kwa hatua za Umoja wa Ulaya dhidi ya Israel kuhusu kile wanachosema ni vitendo vyake haramu huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Barua hiyo imetoa wito wa kutekelezwa kwa hatua 9 zilizopendekezwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya serikali ya Israel. Miongoni mwa mapendekezo haya ni kusimamishwa au kufutiliwa mbali kwa leseni ya kuuza silaha kwa Israel na kusitishwa kwa ufadhili wa miradi ya kitaifa inayohusisha mashirika ya Israel.
Shukran Bruce Amani. Wakati uvamizi wa Urusi ukiendelea nchini Ukraine, nchi za magharibi ambazo ni washirika wakuu wa Kiev zimekuwa zikijadili uwezekano wa kupelekwa kwa wanajeshi nchini Ukraine, jambo ambalo huenda likayaweka mataifa hayo katika hatari ya kuwa sehemu ya vita ambavyo wanajaribu kuviepuka. Ripoti ya mwandishi wa DW Ankur Vohra inasomwa studioni na Lilian Mtono.
Wakati wa ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Washington mnamo Agosti 18, viongozi wakuu wa Ulaya walionyesha mshikamano mkubwa na Kiev kwa kuambatana na Zelensky, huku akimweleza rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kuhakikishwa kwa usalama wa Ukraine. Lakini safari bado ni ndefu na ngumu, hasa linapokuja suala la mchango wa nchi za Ulaya katika kutimiza hakikisho hilo la usalama, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kupelekwa kwa kikosi cha askari kutoka mataifa hayo ya Ulaya. Baada ya kukutana na viongozi wakuu wa Ulaya, Trump alithibitisha kuwa mataifa hayo yako tayari kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Tangu alipofanya ziara hiyo huko Marekani, kumekuwa na msururu wa mikutano ya kile kinachoitwa muungano wa walio tayari kuisaidia Ukraine. Kundi la nchi zaidi ya 30 zinazojumuisha Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zimethibitisha kuwa tayari kutuma wanajeshi, lakini wengi wanajiuliza kikosi hicho kitakuwaje na kitakuwa na athari gani kwa Ulaya na Ukraine. Kwa kawaida askari wa kulinda amani hutokea katika mataifa yasiyoegemea upande wowote na huwa hawajihusishi na vita. Aidha, matumizi ya nguvu ya walinda amani huweza kufanyika kulingana na sheria ambazo ni maalumu kutokana na mzozo husika na hujumuisha hatua za kujilinda na kuwalinda raia. Hata hivyo, Rafael Loss, mtaalamu wa masuala ya ulinzi na usalama katika Baraza la Ulaya la Mahusiano ya Kigeni, amesema jukumu la kulinda amani ndilo linashabihiana zaidi na mfumo wa Umoja wa Mataifa, ambapo vikosi vya kulinda amani huwa kama wasimamizi wa pande zinazozozana mara baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Loss ameongeza kuwa hadhani kwamba hilo ndilo jambo mahususi linalotakiwa na wa Ukraine na kwamba jukumu hilo haliyafai mataifa ya Ulaya kwa kuwa hayana vigezo vya kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Mtaalamu huyo amesema katika muktadha wa mzozo wa Ukraine na Urusi, uwezekano wa kutumwa kwa walinda amani unaweza tu kuhusisha misheni za waangalizi wa takriban askari 1,000 wasio na silaha nzito. Wataalamu kadha wameiambia DW kwamba nchi nyingi za Ulaya zinatarajiwa kutuma mamia ama maelfu ya wakufunzi wa kijeshi. Wataalamu hao wamesisitiza kuwa serikali mbalimbali za mataifa ya Ulaya zimekuwa zikitathmini yote hayo, lakini yanakabiliwa na mkanganyiko. Baadhi yanaona kuwa kupeleka wanajeshi Ukraine ni hatari, yakisema kuwa licha ya tahadhari zote, hatua hiyo inaweza kuzihusisha nchi zao katika vita ambavyo kimsingi wanajaribu kuviepuka.
Ilikuwa ripoti yake Lilian Mtono. Uhaba wa maji unaotokana na ongezeko la viwango vya joto na ukame duniani huenda ukavuruga mifumo ya uchumi wa mataifa na kusababisha ukosefu wa chakula, uhamiaji na misukosuko ya kisiasa. Kwa sasa tayari watu bilioni 2 wanakabiliana na uhaba mkubwa wa maji ya kunywa kila siku, huku nusu ya idadi ya watu kote ulimwenguni ikiwa inakabiliwa na uhaba wa maji tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
70% ya sayari ya dunia ni sehemu yenye maji, ila 0.5% pekee ndiyo maji safi ya kunywa, kusafisha na kumwagilia mimea. Bidhaa hiyo inaendelea kuwa haba, kwani matumizi yameongezeka na madhila ya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kushuhudiwa.
Gharama ya shinikizo la maji ni kubwa, kwani inaweza kupunguza mazao, kuvuruga uhaba wa chakula, kuathiri uzalishaji wa nishati na kuongeza uwezekano wa kupata magonjwa ukizingatia uchafu. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2023 za shirika la kuhifadhi mazingira la World Wildlife Fund WWF, thamani ya mifumo ya maji inayokimu mahitaji ni kiasi asilimia 60 ya pato la dunia. Kulingana na mwenyekiti wa masuala ya maji na uchumi katika shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Quentin Grafton, mfadhaiko unaoletwa na uhaba wa maji huenda ukachangia uchumi kuvurugika kwenye maeneo yanayozongwa na ukame barani Afrika na Mashariki ya Kati katika muda wa miongo miwili au mitatu ijayo. Hii ina maana kuwa fedha itakayotengewa miradi ya kuagiza chakula kutoka nje au kujenga mabwawa kuhifadhi maji itapungua. Matokeo yake ni watu kuyakimbia makazi yao na kuhamia kwengine, hali itakayozua misukosuko kwenye maeneo kama kusini mwa Ulaya, wakati ambapo wahamiaji wanavuka kupitia bahari ya Mediterania kuyakimbia maeneo yanayoongezeka kuwa na majangwa. Tatizo ni kuwa suluhu ya changamoto hizo ni ghali. WWF inabainisha kuwa thuluthi moja ya maeneo yenye kinamasi na unyevunyevu ya dunia yameangamia tangu mwaka 1970 ukizingatia miradi ya maendeleo na kilimo cha kumwagilia. Uhaba wa maji huenda ukaipunguza kasi ya kukua ya mataifa yanayoinukia. Wakati huo huo, ongezeko la viwango vya joto na ukame linapunguza kasi ya mito na kukausha maziwa na sehemu za kuhifadhia maji vimevuruga misimu ya mvua. Hilo limepunguza viwango vya maji kwenye udongo na lishe limeharibika. Hali hii imeathiri kilimo na mazao ambayo ni misingi ya uchumi barani Afrika na Asia. Wakati bara la Afrika lilipokabiliwa na ukame mkali mwaka 2020 hadi 2023 kwenye eneo la pembe ya Afrika, mifugo isiyopungua milioni 13 ilikufa na mazao kukauka. Kiasi cha watu milioni 20 walikumbwa na uhaba mkubwa wa chakula na ukosefu wa ajira. Ukame huo ulichagizwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la kiraia la utafiti wa masuala ya maji, The Water Project, linasema muda unaotumika kusaka maji kwenye eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika ni mwingi mno na ni sawa na kupoteza wakati ambao ungetumika kushughulikia miradi ya kuongezea pato la wakazi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Matangazo hewani ni Dunia Yetu Leo Asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inapanga kuanzisha sarafu yake iitwayo ECO kufikia Julai mwaka 2027 kwa mujibu wa kongamano la mataifa ya Sahel lililofanyika hivi karibuni nchini Gambia. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Awali mpango huo wa sarafu mpya ya ECO ulipitishwa mnamo Juni mwaka 2019 ili kuwezesha ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi kote Afrika Magharibi na kutumika kama njia pamoja ya ubadilishanaji wa fedha. Lakini mipango ya kuanzisha sarafu hiyo mwaka 2020 ilikumbana na vikwazo vingi katika hatua za kwanza, zikiwemo tofauti za kiuchumi kati ya wanachama wa ECOWAS, changamoto za kifedha, mizozo ya kisiasa, kupinduliwa kwa serikali na kukosekana kwa utulivu wa kikanda, bila kusahau janga la virusi vya korona. Masuala makubwa zaidi, hata hivyo, ni changamoto na maswali kuhusu uadilifu wa ECOWAS yenyewe baada ya Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa katika umoja huo mwezi Januari mwaka 2024, hasa kwa kujibu vikwazo vilivyowekwa dhidi yao na ECOWAS kufuatia mfululizo wa mapinduzi ya kijeshi katika mataifa hayo. Mchumi wa Ghana Atsonam Akpelo ameiambia DW kwamba tofauti hizi za kimsingi zimerudisha nyuma kuanzishwa kwa sarafu ya ECO. Akpelo amesema kuwa hakuwezi kuwepo kwa sarafu ya pamoja na benki kuu ya pamoja, sera ya fedha ya pamoja bila kuwepo kwa ushirikiano wa kisiasa. Baadhi ya nchi wanachama zimeshuhudia kuzorota kwa uchumi kama vile Nigeria na Ghana ambazo zimekumbwa na mfumuko wa bei katika miaka ya hivi karibuni na kusababisha viwango vya juu vya deni la umma. Licha ya changamoto hizi, Akpelo amesema Nigeria na Ghana zinaweza kuwa wa kwanza katika uzinduzi huu wa sarafu ya ECO. Ameongeza kuwa kwa utekelezaji mkubwa wa sera katika ngazi ya kikanda kufanyika, huenda mataifa yakahitaji ufadhili wa mataifa yenye uwezo zaidi, na Nigeria inakidhi vigezo hivyo. Wachambuzi kama vile Akpelo wanaona fursa kubwa za sarafu hiyo, lakini ikiwa tu nchi wanachama zitakubaliana kuhusu sheria za pamoja kama vile kuruhusu sera za kifedha ada za sera na viwango vya riba vitakavyoamuliwa na taasisi ya pamoja kama kituo chake cha uratibu wa kiuchumi. Lakini kwa jaribio la sarafu hiyo ya pamoja kufaulu, italazimu kutafuta mwongozo wa nje kuhusu jinsi mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya yalivyoanzisha euro kama sarafu yao ya pamoja zaidi ya miaka 25 iliyopita. Fatu Elika Muloshi, mwandishi wa DW nchini Gambia, anaangazia jinsi katika muktadha wa Umoja wa Ulaya, Ujerumani ambayo ina uchumi bora zaidi katika umoja huo imelazimika kujitolea kila wakati mataifa yenye uchumi dhaifu yanaposhindwa kukidhi masharti ya kimsingi ya eneo bora la sarafu. Amesema wanatarajia hali kama hiyo kutoka kwa mataifa nyingine yenye uchumi ulioimarika Afrika kama Ghana na Nigeria. Akpelo anasema sarafu hiyo inaweza kuipa ECOWAS sauti yenye nguvu zaidi katika masuala ya biashara ya kimataifa na kifedha. Rais wa ECOWAS Omar Alieu Touray amesema sarafu hiyo ya pamoja itaanzishwa ndani ya miaka 2 ijayo. Hata hivyo, amesema kuwa kunahitajika kile kinachojulikana kama vigezo vya muungano, na baadhi ya vigezo hivyo huenda vikawa nje ya udhibiti wa nchi wanachama wa muungano huo wa ECOWAS, akimaanisha uwezo na udhaifu katika ukosefu wa usawa uliotajwa katika muungano huo.
Na hatimaye katika makazi duni ya Kibera jijini Nairobi, plastiki zinazotupwa zimegeuka kuwa njia ya kupata huduma za msingi kwa wakazi wa eneo hilo ambao wanakabiliwa na changamoto za maji safi na vyoo salama. Ukusanyaji wa taka za plastiki kwa kupata alama unawasaidia zaidi ya wakazi 800 kupata huduma hizo kila siku. Najat Omar anaeleza zaidi.
Molly Alochi ambaye ni mkazi wa Kibera mwenye umri wa miaka 85 amekuwa akibeba takataka za plastiki kila siku ili kupata huduma ya kuoga na kutumia choo salama. Kwa zaidi ya miaka 30 aliyoishi katika makazi hayo yasiyo rasmi, huduma za maji safi na usafi zimekuwa adimu na ghali, na mara nyingi wauza maji hupandisha bei ili kujipatia faida. Aloch ambaye ni mkunga wa jadi na mlezi wa wajukuu watatu amesema hapo awali alilazimika kutumia shilingi 20 kwa siku kwa huduma ya choo na bafu. Kiasi hicho cha fedha kilikuwa kikubwa ikilinganishwa na kipato cha wakazi wa Kibera. Kutokana na udhaifu wa mwili wake, hakuweza kutumia choo cha shimo na hivyo kulazimika kutumia njia isiyo salama wakati wa kujisaidia. Alochi amesema sasa mpango huo umepunguza adha ya kutumia choo salama.
Kama mi naleta hiyo chupa na huyo nyako yetu anachukua, anaambia mimi sasa mi naandika na mi naenda choo na raha. Aya, bafu, wajua mi hawezi kumwaga maji hivi, kuinama si rahisi. Sasa mi kama naenda kwa bafu naoga vizuri, maji warm. Wajua mwaka yangu hataki baridi, nataka kitu naweza kumpa mi raha kidogo kama naoga.
Kupitia mpango wa Human Need Project HNP, wakazi wa Kibera sasa wanabadili plastiki kwa alama za kijani ambazo hutumika kupata maji safi, huduma ya choo, bafu, chakula na huduma nyingine. Mkurugenzi wa HNP Peter Muthaura amesema mpango huo unalenga kuboresha afya na mazingira ya Kibera. Jumla ya wakazi 800 wanatumia huduma hizo kila siku tangu kuanzishwa kwake mwaka 2015, huku mpango huo ukiwa na uwezo wa kusambaza zaidi ya lita milioni 50 za maji na kuwezesha matumizi ya vyoo na mabafu zaidi ya milioni 1. Mpango huo pia umeweka vituo 10 vya maji vinavyopata maji kutoka kisima chenye uwezo wa kutoa lita nusu milioni kwa siku. Hatua hiyo imepunguza utegemezi kwa wauzaji wa mitaani wanaotoza bei za juu kwa wakazi wa Kibera. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2025, wakazi hao walikabidhi tani 2 za takataka za plastiki zinazoweza kutengeneza kuwa vifaa vipya vya plastiki. Takriban wanawake 250 wanahusika moja kwa moja katika ukusanyaji wa takataka hizo za plastiki kila siku. Kwa Aloch, kila gunia la plastiki analokusanya ni zaidi ya njia ya kupata maji safi. Anasema ombi lake pekee kwa sasa ni kwamba mpango huo usambae kila kona, kuwafikia maelfu ya wanawake ambao heshima yao imeporwa kwa kukosa huduma za maji safi.
Ni kwa ripoti hiyo kutoka kwake Najat Omar ndipo tunakamilisha safu ya uchambuzi, na sasa nipishe makala.
Asante sana Ubena Bakari katika hatua hiyo. Pote pale ulipo duniani, msikilizaji, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, wakati ambao tunakuomba simana kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake ambayo na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number 625625, account number ni 012450 85217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa pesa. Turejee kwenye studio za DW Bonn.
Wa Afrika kwenye Wikipedia. Nikikukaribisha kwenye kipindi, jina langu ni Wakio Mbogo. Ujumbe wa mwaka huu ulikuwa bayana kwamba sasa ni wakati wa Afrika kuchukua nafasi kubwa zaidi katika kuchangia maarifa ya mtandaoni.
There that are available right now on Wikipedia.
Bobby Shabangu, rais wa Wikimedia toleo la Afrika Kusini, anasema tunahitaji kuhakikisha kwamba sauti za Kiafrika zinashiriki vya kutosha katika jukwaa hilo kubwa zaidi la mtandaoni duniani.
Pressing issues, especially here
Moja ya masuala muhimu hasa hapa barani Afrika ni suala la data na maudhui. Katika mtandao tuna habari nyingi kuhusu Ulaya na Marekani, lakini kuna pengo linapokuja suala la bara la Afrika.
African content.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001 nchini Marekani, Wikipedia imekuwa kwa kasi na sasa inapatikana kwa lugha nyingi ikiwa ni pamoja na lugha kadhaa za Kiafrika. Katika bara la Afrika, Wikipedia imekuwa chombo muhimu cha elimu, utafiti na uhifadhi wa maarifa ya kienyeji, ingawa pia inakabiliwa na changamoto zake. Wikipedia hupokea zaidi ya watu bilioni 15 wanaoitembelea kila mwezi, Afrika ikiwa na asilimia 2.6 tu ya makala kwenye Wikipedia.
People do not know that they can also add.
Watu hawajui kwamba wanaweza pia kuongeza maudhui katika lugha yao ya asili. Kuna zaidi ya lugha 300 ambazo zipo katika Wikipedia hivi sasa. Unaweza kuitafuta lugha yako na kuipata humo ndani.
You can search and find it there.
Wataalam hao wanasema mara nyingi sana Waafrika ni watumiaji wa Wikipedia lakini sio wachangiaji. Zaidi ya hayo, lugha nyingi za Kiafrika bado hazina makala nyingi ukilinganisha na lugha nyingine. Hii inamaanisha kuwa sehemu kubwa ya taarifa zinazopatikana kwenye Wikipedia kuhusu Afrika zimeandikwa kwa mtazamo wa watu kutoka nje ya bara hili, jambo linaloweza kuathiri uhalisia wa simulizi. Waandaaji wanasema pengo hili lazima lizibwe. Anusha Ali Khan, afisa mkuu wa mawasiliano katika wakfu wa Wikimedia, anasisitiza umuhimu wa ujumuishaji.
Deeply want to represent
Tunataka sana kuwakilisha historia ya Afrika katika Wikipedia. Watu kote ulimwenguni wanavutiwa na historia ya Kiafrika, lakini tungependa Waafrika wachangie ili waweze kuunda historia hiyo na kuongeza maarifa yao na muktadha ambao ni wao tu wanaoweza kuzungumzia.
about onto the platform.
Mkutano wa 20 wa Wikimedia ambao ulifanyika Nairobi nchini Kenya mwezi Agosti mwaka 2025 ulikuwa tukio la ana kwa ana na la mtandaoni na pia uliadhimisha kumbukumbu ya miaka 20 ya Wikimania. Miradi kama Wiki Loves Africa na Afrocution imewahamasisha vijana na waandishi wa habari kushirikishana maarifa kuhusu historia, sanaa na watu mashuhuri wa Afrika. Mashirika mbalimbali na jamii za wahariri wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha Wikipedia inakuwa jukwaa lenye taarifa sahihi na za kina kuhusu Afrika. Mafunzo ya kuhariri Wikipedia yamekuwa yakitolewa kwa wanafunzi na waalimu na miradi ya kuongeza maudhui katika lugha za Kiafrika imeanzishwa. Wikimedia toleo la Kenya limeshirikiana na wadau mbalimbali kuunda maudhui kama anavyoeleza Carol Mwaura, mwakilishi wa Wikimedia Kenya.
Recently, we didn't have Ken Walibora
Hatukuwa na wasifu wa mwandishi maarufu Ken Walibora katika lugha ya Kiswahili. Kikundi chetu kilitafsiri hiyo. Tumeshirikiana na Chuo Kikuu cha Pwani ambapo tumeangazia sanaa na masuala ya usawa wa kijinsia na tumekuwa tukijaribu kutatua mapengo kwenye Wikipedia kuhusu masuala haya.
and all that.
Wikipedia inatoa fursa ya kuendeleza na kulinda lugha za Kiafrika. Kupitia Wikipedia katika Kiswahili, Kiyoruba, Kimhariki na lugha nyingine, wazungumzaji wa lugha hizo wanaweza kusoma na kuandika taarifa kwa lugha zao, hivyo kukuza ufahamu wa lugha na utamaduni wao. Hii inasaidia kupunguza utegemezi wa maarifa yaliyoandikwa tu kwa Kiingereza au Kifaransa. Na kwa nukta hiyo ndipo nahitimisha makala hii ya Sema Uvume. Leo tumeangazia jinsi Afrika inaweza kuchangia maarifa ya mtandaoni kupitia jukwaa la Wikipedia na kushukuru kwa kuungana nami hadi wakati ujao. Jina langu ni Wakio Mbogo.
Asante sana Wakio Mbogo ukiwa kule maeneo ya Nakuru, Kenya. Tumai huyu Wakio Mbogo alifanya kazi naye wakati mmoja kwenye kituo kimoja cha habari. Basi wakati ni wakati mwafaka kupokea kiziba mkongo.
Mkonga cha sasa ni kwamba kaa ukijua, haijalishi unakula kidogo au kikubwa, unaiba kisiri au kiwazi, unaiba kijanja au kijinga, unapora mwenyewe au na wengine. La msingi ni kwamba kama Israel, kama Israel, aina yoyote ya dhuluma na upindishaji wa haki, matunda yake utakula wewe, wanao na wajukuu zako watakula matunda unayopanda leo. Kilicho kitamu leo kinaweza kisiwe kitamu kesho. Life is rough, mjomba. Kaa ukijua, haijalishi unakula kidogo au unakula kikubwa, unaiba kisiri au unaiba kiwazi, unawanyanyasa watu, wanalia, wanatokwa na machozi, wanakosa hata usingizi, unaiba kijanja au kijinga, unapora mwenyewe au na wengine. La msingi ni kwamba kama Israel, Karma, kama Israel, aina yoyote ya dhuluma na upindishaji wa haki, matunda yake utakula wewe, wanao na wajukuu zako. Kilicho kitamu leo kinaweza kisiwe kitamu kesho. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.